Mwili kuishiwa nguvu ndicho ninachokiona kwako.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini Mungu anasema anakwenda kukuponya na kukuondolea kila maradhi.
Amen.
Juma unamjua?
Juma bado sijamjua.
Bado hujamjua.
Ndio.
Juma umjui?
Ndio, sijajua Juma yupi.
Hujajua Juma yupi?
Lakini kuna baadhi ya Juma na wajua.
Huyu Juma ninayemuona ni driver.
Ndio, ndio.
Anaendesha gari.
Ndio.
Unamjua?
Ndio.
Ni nani yako?
Amna, alikuwa kama mfanyakazi mwenzangu tu.
Alikuwa mfanyakazi mwenzio.
Ndio.
Wewe ni dereva?
Mimi operator.
Wewe ni operator.
Ndio.
Na kusaidia leo hapa kwa sababu maisha yako yamepigwa, lakini iko siri nyuma yake.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Mungu aliyenituma hii kazi anasema nikuondolee giza ndani yako.
Ndio. Amen.
Sijui kama umenielewa.
Nakuelewa.
Sijui kama umenielewa. Kwa sababu hapo ulipo huwezi kufanya kazi yoyote.
Nimekuelewa. Ni kweli kabisa.
Sijui kama una uwezo huo.
Hamna kabisa.
Huwezi kufanya kazi yoyote.
Siwezi, siwezi.
Ulikuwa unafanya kazi kwenye kiwanda?
Kwenye makampuni ya ujenzi.
Kwenye makampuni ya ujenzi.
Ndio.
Simama juu. Unaishi wapi? Wewe mwache.
Naishi hapa hapa Majohe.
Huu upande nimeuona hauna kitu. Huu upande si una shida wote? Una shida.
Una shida? Ndio.
Ninaona kitu cha ajabu. Yaani nyinyi mnaona hapa, lakini upande wote sio wa kwake. Sio upande wa kwake. Kalogewa kitu cha ajabu. Naona samaki mwenye mki, yani mwenye mwiba mmoja ndani, ndio kalogewa huyu. Kapigwa kama kichomi, kikapiga pa. Baada ya hapo mwili wote unakuwa kama stroke. Hawezi kufanya kazi yoyote nzito. Hata hiyo kazi ya operator hawezi kuifanya tena sasa hivi.
Ni kweli.
Mungu ananiambia anakwenda kupona. Aliyesababisha haya maradhi, mimi ninamrudishia mara 10 katika jina la Yesu. Njoo hapa nifuate. Nifuate taratibu. Yaani shida. Wewe mwacheni apande mwenyewe, watumishi kaa nyuma yake. Mnakuwa kila siku niwafundishe nyinyi, mtaelewaje? Nikiongea ndo vile tena. Nataka niongee siku nini? Baba Mungu wangu wa mbinguni uishivyo, wewe Mungu wa baragumu ya saba, nabadilisha historia ya huyu baba. Mateso yasiwe ndani ya mwili wake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Unapajua Morogoro?
Ndio.
Ushai kwenda? Ulienda kufanya nini?
Mara ya mwisho nilikwenda kwa rafiki yangu.
Ulienda kwa rafiki yako? Ongea ukweli, kwa rafiki yako kufanya nini?
Ndio. Nilikwenda kumtembelea.
Kumtembelea tu. Kwa rafiki au kwa mtaalamu?
Hapana, sio kwa mtaalamu.
Kwa rafiki. Ulienda kumtembelea tu.
Ndio.
Alafu karudi.
Tatizo ndio likampata. Tatizo ndio likampata.
Morogoro. Ndio nakusaidia sasa.
Ndio, ndio.
Kwa sababu naona problem iko Morogoro. Ndio namuuliza Morogoro aishaye kwenda. Ndipo alipoenda kupigiwa. Samaki. Mwambie jirani yako samaki. Mwambie jirani yako samaki. Huyo samaki hata kama amezikwa kaburini, mimi leo hii ninamrudisha kaishi tena katika jina la Yesu. Hujawahi kujua ni nabii gani unayezungumza naye majira hapa. Huyu nabii sio ninaona, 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 sio ninaona. Morogoro ushawahi kwenda? Problem ndipo ilipoanzia.
Mungu ananiambia ni mvua ili vazi nilirudisha Morogoro lilipotoka, lakini aliyemletea maradhi haya ninamrudisha ndani yake mara 7 katika jina la Yesu. Wewe mtumishi wa kiume, tembea naye madhabahuni, tembea naye madhabahuni, mzungushe madhabahuni. Huu mkono wako. Mungu wangu ishivyo, huyu baba akaishi tena, mateso yakapata kumwachia, yakapata kumwachia, yakapata kumwachia. Jesus. Shusha chini mkono, pandisha juu, usiogope. Shusha chini mkono, pandisha juu, shusha chini mkono, pandisha juu, shusha chini, pandisha juu, shusha tena kwa haraka, pandisha juu, shusha, pandisha juu, shusha, pandisha juu, shusha, shusha tena, shusha, usiogope, shusha, usiogope. Unaponyanyua na nyanyua uzima wako, ninaposhusha ninashusha magonjwa. Unaponyanyua na nyanyua uzima wako, ninaposhusha nashusha mateso. Ninaponyanyua na nyanyua uzima wako, ninaposhusha nashusha magonjwa. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyanyua mguu wako. Nyanyua. Nyanyua, usiogope. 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 Nyanyua, usiogope. Usiogope mwanangu, usiogope. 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 Mwambie mke wake hajaja bado. Yuko wapi? Si akimbia sasa. Ni mara ngapi kuja hapa?
Mara kwanza.
Ni mara yako ya kwanza.
Ndio.
Sikiliza. Wakati naongelea juu ya mume wako lilishafika?
Nilikuwa sijaja bado.
Hujaja bado. Tatizo mume wako limemwanzia Morogoro? Limemwanzia Morogoro.
Ndio.
Unamjua kuna samaki anamwiba mmoja, unamjua?
Ndio. Nini? Samaki mmoja.
Samaki.
Aliniambia.
Nani alikwambia?
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Ndio.
Alikwambia yeye mwenyewe. Nyinyi mna baba, nyinyi hamuelewi kama mna baba. Uelewi kama una dadie. Yaani ndio kilichomwangamiza huyu mzee. Mimi nikiona tatizo, hata kama umezikwa miaka 800, mimi ninaona kama sekunde 8 zilizopita. Nina revenge, ninarudi nyuma. Haleluya. Nakupa uzima, kawe huru katika jina la Yesu. Ukawe huru katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nitampatia keki ya upako. Kuna vitu anakwenda kuwarisha nyumbani, vitu vya ajabu. Mwache. Akitoka hapo utamuona mwili mweupe anapiga mazoezi mwenyewe. Na wewe leo ukitoka katika ibada ya leo ni mweupe unapiga mazoezi. Uko huru katika jina la Yesu. Amen.